Sema naye unajua nikwambie, sisi maskini sio matatizo gani? Kama kitanda. Kitanda sio kwamba lazima ukibananisha kwenye ukuta.
Unaweza ukaacha space tu katikati, basi maisha mengine yakaendelea.
Sema mimi siwezi kumlaumu sana je, ukibana kile kitanda ukutani kwa sababu chumba kile kidogo. Ukiweka katikati hivi unakuwa uwanja wa kupita huko mdogo. Ila kitanda kinatakiwa kikae kielee hivi katikati, yani kwamba ukitaka kusimamia huku unasimamia, ukitaka kusimamia huku unasimamia. Ukitaka kusimamia huku unasimamia. Lakini kitanda sasa kimebana ukutani, lazima ukae upande mmoja.
Yaani kwanza upande wa kushuka unachagua ndo huo huo.
Ah. Ajabu.
Unashukaje upande mmoja? Alafu Anko Musa nimekumbuka jambo.
Hapo chuma.
Hii umeona hii lazima je, ina kile kitanda kile inatakiwa ufanye mpango ukichanua ukichange.
Kitanda ukibadilika hata baby sofa mwanangu. Wewe kitanda toka cha ulisi cha mbao cha mzee nani kule.
Sababu siku ile demu wangu kaja kajigonga anapokuambia kwenye mguu hapo. Ah, kajigonga afu ile si mbao.
Mimi kimenidhalilisha kile, huwezi amini.
Eh. Kingekuwa kidogo na nyama kama hivi, ukigonga hivi unakuwa uumii kama vile. Unajua demu kagonga kavimba akasema tu nimeani please please kaja kaona nikaondoa kile kitu.
Sasa umesikia Sanko Musa, umeona kile si kijakaza, kwa hiyo unaenda hivi kinapiga piga ukutani.
Eh. Kinapiga
Basi unaambiwa da majirani wakipita huko nje ni ki ki ki, yani kama midundo ya disco.
Kile.
Ah, ile na ile sina fungwa ganati huku huku mbili huku mbili huku mbili huku mbili.
Eh. Huku mbili eh. Sasa kile cha
Upande mmoja ipo moja,
sasa kile kitanda chao
Ah,
ipo tena.
kidogo kimelegea, yaani kwa mfano ukiwa tuna speed kinalia.
ndo lazima kinacheza. Kasikia ki ki ukutani.
Sema tutakifanyia mpango, tutakinani, tutakitengenezea mazingira.
Sasa hivi tutachukua tutaenda kuforce za kupachika hivi sasa hivi.
Eh,
Toe zile za nati tupachike ile za kupachika.
sema pale ndio upambane kwa upate bedi sofa. Kile kitanda kinaumiza, kile demo kijichanganya hapo akijigonga kidogo.
Eh, cha kikoloni hata muundo wake mbaya bwana wa zamani.
Muundo wake wa zamani. Kile
Muundo wa zamani sana. Cha ulise
Ah, mimi si mimi niliachiwa tu kile.
ila sema safi, kizuri, kizuri kwenye show show hivi kinasaidia, safi kabisa.
kinasaidia.
Safi. Haya hapo wachumba wanapenda kama ule usafi. Unajua watu wa machumba wanapenda sana usafi. Yaani hata mazingira yakiwa ya ajabu. Ila tu kusafi. Ah, wachumba wanaenjoy.
Yaani Jay unaweza ukasema kama site. Yaani Jay anafanya usafi jamani.
Ya, yeye anafanya sana usafi. Yaani sasa nataka sasa kuna pisi yangu moja hivi nataka nilete hii.
Unajituma baba watu.
Lazima inunue wine.
Ah, sasa hapo Anko Musa, mimi leo kuna mtu wangu anakuja.
Mtu wako anakuja hapa.
Anakuja hapa kwa sababu wewe huwezi ukasema mtu wa pisi yako inakuja leo afu akuja.
Oa Mike sikia, yani tunaanza kuingiana kwa ratiba. Sawa, mimi demu wangu anakuja leo, alafu demu unavyokuambia ana hela.
Mimi nimepanga toka majuzi kwamba anakuja leo.
Oa, wamekuja watu wataka hapa, kuna mtu ana 2,000.
Watu wataka?
Wanataka nini 2,000?
Watu wataka naye taka zenyewe ziko wapi rafiki yangu na?
Sema kama unayo hapo tu mwazime afu tutajua tunafanyaje baadaye.
Mimi hapa sina kitu. Hapa sina kitu.
Wewe una buku?
Mimi hapa mwenyewe niko vibaya ila taangalia.
Wewe wape, mimi sina kitu chochote hapa.
Kwa hiyo umeona sasa ungenipanga mapema.
Sikia hizo unazo.
Mimi toka juzi. Wewe uchelewagi kwa piga simu chap chap tu hapo aje.
Huyu leo anakuja kulala. Anakuja kulala yeye hivyo wewe na je mtakuja kulala sebuleni.
Sasa wewe sikia Usa anakuja kulala, basi aje usiku sana kwa sababu mimi hapa anakuja tu jioni ile saa ngapi, saa 12 najua mpaka saa 3 hivi itakuwa fresh.
Aje jioni, aje usiku sana vipi atembee usiku ule mmoja muuni sikia yule anakuja kwenye saa 10 10 hivi. Sawa, ndio maana unampanga kabisa pale akafanya usafi geto liwake kama kawaida. Sababu yeye anajua kuamba shuka. Ehe, na ule mchumba unajua ukishaona tu mazingira yamekaa clear hivi. Mimi ninapokuambia mwenyewe utafurahi.
Anashusha mchupa.
Ha, anashusha mchupa na.
Sema sasa hapo wewe fanya hivi. Wewe ni stili kijana wako mimi hapa cha kufanya.
Ah, wewe fanya una nani anagonga gonga huko nani?
Sijui hata nani. Hebu angalia.
Umesikia? Umeona bwana je? Huyu hajapanga ratiba zake vizuri. Mimi leo ndo zamu yangu kwa anachumba.
Mimi toka juzi nimepanga Anko Musa leo mtu anakuja saa 12 tu mpaka saa 3.
Sasa mimi sina yule sio chula, sina uwezo wa kumwambia asije. Rafiki yangu wewe wana demu zako machula, unaweza kumwambia stop stop.
Sasa mtu unaweza ukauni bana, ngoja kwanza nimetoka kidogo nitarudi.
Mimi siwezi kumzuia. Umeona bwana je, eti wewe mtu unaweza demu mkali naweza nikamzuia mangu asije eti saizi wakati ameniambia anakuja saa 10.
Ah, umesikia sasa?
Sasa anakuja saa 10.
Eti hivi sungusungu mwenzolema wamekuja tena sungusungu hapa.
Sungu sungu.
Eh.
Ah, jamaa wanapiga makelele dirishani, tunapita.
Sasa wanakuaga na
Afu naye wanalinda nini kwanza? Hao wanalinda nini rafiki yangu? Hao wanataka kuchukua dola zetu za bure, wanalinda nini watu sungu sungu?
sasa sikia, hakuna hata mwenye buku hapo, tuwape.
Wewe una buku hapo?
Pia babuku sina, ila baadaye fresh.
Baadaye.
Hapa baadaye tu
Hamna mabuku hapo.
Hapo hapo huwezi amini hapa yani labda baadaye mama mtu akija.
mimi nichomee hivyo baadaye.
Ngoja ni clear.
Mtu akija hapa labda nikana nini umeona?
Hapo.
Umesikia? Kwa hiyo yule siwezi kumstopisha mimi. Yule sio chula, mademu zako wewe si wa kawaida, unaweza kumwambia tutulia. Mimi demu anatoka mbali yule.
Sawa, ndo basi achelewe kutoka ili huku mimi nimalizane na shughuli zangu.
Wewe tatizo lako unataka ubeshi poa. Mimi demu wangu anakuja na wewe demu wako mlete tuone demu wangu na wako nani mwenye hadhi ya kulala.
Hii.
Nini?
Oye,
Unachika nini?
Ah, wewe yani Anko Musa
Kwa sababu wewe unataka nakwambia kitu mimi demu anatoka mbali. Wewe demu wako machula tu anatoka hapa anatembea kwa mguu rafiki yangu.
yule ni mwako mwenyewe si ndo anatoka wapi kwanza? Wapi?
Wewe unazingua. Demu anatoka Kigamboni.
Anatoka wapi?
Sasa utakuja nini?
Sasa marehemu wa Kigamboni makalio hawana. Ushindane na vitoto vya Uswahilini hapa.
Wa.
Wewe unaongea unazi. Vipi?
Kuna mtu alichukua soda jana sijui na nini dukani pale.
Ni jioni.
Dogo dogo la pale nani shop hapa juu?
Yeye amekuja hapo amekuja.
Dogo nilichukua Pepsi pale, nilichukua Pepsi.
Amekuja hapo sijui ndo anataka.
Amesema sasa umesikia? Amekuja kuchukua la sasa.
Eh.
Nishamsahau kabisa. Sema sasa hapa mimi siko vizuri. Sasa hapa kama vipi? Uonge clear. Mimi mama mtu akija kila kitu kinakaa sawa. Kila kitu kinakaa sawa. Mama mtu akifika tu hapa kila kitu kinakaa sawa.
Kwa hiyo ulichukua soda ni?
Ah, mimi nilikuwa tuna kiu nikaona wewe nishtue, unajua? Kachukua Pepsi pale ya baridi. Wewe mtoe dogo mtoe.
Je, mzungu au mzungu ana tabu kondo hivyo anko.
Au ana taabu, huyu ana taabu, ana taabu.
Yaani usije ukafananisha mademu zako wa Kigamboni sijui eti na videmu vya Uswahilini.
Wewe
Watoto wa Uswahilini Anko Musa wana vitu fulani vya kipekee.
sikia, wewe kama unataka kuleta ligi, poa, leta ligi, lakini mimi namleta mama mtu kwa sababu anakuja. Siwezi kumzuia. Wewe kama unataka kuleta mademu zako wengine huko.
Ngoja nimuulize. Je. Anko umesikia alichokisema?
Sio nimemsikia anachokisema, usimshikishe mambo ya ajabu.
Anasemaje?
Sikia, demu mwenye hela na demu ambao wanatembea tu kwa mguu Swahilini hapa, yupi wa kuthaminika?
Ah.
Kwa sababu akija demu mwenye hela sio kwamba anapata faida peke yangu. Akinunua chupa hapa wewe unakunywa, huyu anakunywa. Wote tuna enjoy. Wewe unaweza ukatuweka hapa sebuleni alafu tusinywe chochote. Demu wako mwenyewe anakunywa smart gin. Sasa mimi demu wangu anakunywa wine, anakunywa nini?
Anko, kunywa na kulala miguu minne ni tofauti.
Sasa wewe unatufananisha na vitu gani? Wewe unaongea ongea, anaongea vitu vya ajabu huyo.
Yaani ukilala miguu minne na kunywa, sasa mimi nikinywa mchupa ndo nini?
Sasa kunywa mchupa afu unakaa hapa.
Yaani unataka kusemaje? Mimi sijaelewa.
Yaani kwamba huyu mimi demu wangu anakuja saa 10. Sawa? Na akaniambia anaweza akalala aondoke hapa.
Wapi?
Ushaona?
Alafu mimi anakuja saa 12 mpaka saa 3 anaondoka.
Huyu
Ina maana tutabaki wenyewe.
sasa haya demu
Wapi?
Si hapa.
wangu anakuja saa 10 na mimi nimwambia kama inawezekana achukue na mazagazaga kabisa tu tunapika tupike tu na nini. Kama akilala
Yule pale anakuja kufua.
Wewe demu wako anakuja wapi? Wewe demu wako anakuja wapi?
Si hapa.
Kulala.
Geto, mimi halali. Mimi saa 12 mpaka saa 3. Ila huyu hapa ndo sijui anasema nini.
mimi wangu anaweza kalala, yaani kwa mfano kama akiamka akija kama atachukua na kama alivyoniahidi kama atachukua na mchele na nini, unaweza kushangaa akatulia siku mbili. Kwa sababu yule pale unajua hana taabu, yule hana taabu. Yule huyu wewe hujawahi kumuona huyo.
Sikiliza.
Kasimama kinoma.
Wewe jana si umetoka kufanya?
Eh.
Ambako hapa mimi sasa hivi nimeamkia wapi?
Hapa sebuleni.
Nimeamkia hapa, si ndio? Juzi si ulikuwa wewe? Nimeamkia wapi? Hapa.
Yeah.
Kuona leo tena unataka ulete mtu.
Yaani ujue sifa ya binadamu kikawaida inabidi ukila ukishiba mambo mengine yanaendelea.
Sasa sisi
Kwa hiyo yani
Umesikia je?
tumekula tumeshiba.
Alafu kingine, alafu umesikia kingine?
Musa, sikiliza.
Umesikia huyu demu anayekuja.
Wewe hapa upo kwangu, upo kwangu. Nyie wanangu. Sawa bwana. Mimi siwezi tena kulala sebuleni, nyie watu wazima.
Huyu haki ya Mungu
Mkatafute gesti mfanye mambo yenu.
huyu demu
Hapa kwangu mimi sitaki kuwaona.
Yaani umesikiaje hapo leo tu.
Kwangu hapa mimi silali sebuleni leo, nawaambia.
huyu kaleta mademu wa ajabu. Huyu demu wangu mimi unaweza kunikwambia, wewe utanishtua huyu demu.
Sasa umesikia?
Silali sebuleni leo.
Hapa ndio kweli mimi kwa mimi hapa sebuleni leo ulali saa 3.
Leo wewe unaondoka, wewe unaondoka.
Ah, kuondoka tena kuondoka.
La sivyo mkae tu hapa. Na leo tena nyie ndo mnalala sebuleni, nataka nilale mwenyewe chumbani.
Kuondoka.
Sasa ngoja hata kama ndio hapa sasa ango.
Aondokeni. Kama mpo mnalala sebuleni. Full stop.
Yaani tatizo limeani kipi?
Yaani umesikia?
Mnaondoka.
Sasa je?
Achana na achana.